Mambo vipi wapenzi wa Bambika TV 254? Natumai kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo, na kama kawaida, kama huja subscribe make sure una subscribe, na kama huja share make sure una share, na vile vile kama huja comment make sure una comment. Kama kawaida tuweze kuendelea na burudani na habari zetu kukufahamisha. Mimi ni Peter Nyongesa na tuanze moja kwa moja na habari za hapa Kenya ambapo hey, Wakenya wanazidi kumrushia cheche za maneno mwanamitindo wa Kenya, namzungumzia Vera Sidika kwenye ukurasa zake za mitandao za kijamii. Kwanza pale IG, wa ni kunoma, anashambuliwa kweli kweli. Sababu kuu ikiwa ni nini? Sababu kuu ikiwa ni kwamba alijitokeza peupe na kuweka kwamba alifanyiwa upasuaji kwenye makalio, akisema kwamba nia yake ya kufanyiwa upasuaji huo ni kwamba hali yake ya afya ilikuwa imeharibika mno. Lakini amini usiamini, baadaye Vera Sidika aliachilia ngoma kali tu baada ya mbwembwe hizo, wengi wa Wakenya wakimrushia cheche kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba huenda Veronica alikuwa anatafuta tu kiki, wengi wakisema kwamba mwanamitindo huyo hakufanya jambo la hekima, wakisema kwamba alidanganya kwamba yeye ni mgonjwa, kumbe ni urongo tu, anatumia ugonjwa ili aweze kupata wale tunasema followers na viewers. Wa amini usiamini, kweli hii dunia ni gunia. Na kufikia hapo ndipo natamatisha kwenye udaku wetu. Kumbuka kama uko na maoni yote pale, wachilia pale chini kwenye comment, na vile vile kama huja like, make sure una like, alafu pia una share, alafu vile vile una subscribe pale, inakuwa tamu, inakuwa kupendeza tena. Hii ni Bambika TV 254. Nitarejea na mengi zaidi kwenye habari zetu za hapo mbeleni, lakini kwa sasa kumbuka kusubscribe, kushare na vile vile kumbuka pia kucomment.